Na wakati kila kitu kinaisha, kuna wakati ukiangalia rafiki humuoni, unaangalia wa kumweleza ulilonalo humuoni, lakini leo ni siku ya kumwambia tu Bwana. Ukimweleza Mungu, yeye anajibu. Atakupa amani, ataachilia faraja na maisha yataendelea. Haleluya. Haleluya. Ni siku nzuri sana. Amen. Huku ametupa bubujiko. Haleluya. Mungu yuko katikati yetu. Yes, Lord. Asante Yesu. Kuna mtu unaweza ukawa ulikuja ukiwa na huzuni, Bwana ameimaliza. Kuna mtu ulikuja una kilio cha ndani, Bwana amekimaliza. Kuna mtu ulikuja uwezi, Bwana amemaliza. Kuna uliyekuja unaumwa, Bwana amemaliza. Msiba wako Bwana ameumaliza. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe. Kwa hiyo hapa tutajifunza neno, na hilo neno ndilo linalofanyika nguvu kwenye maisha yetu, na hilo neno ndilo linalotupa mwendo sisi. Hilo neno ndilo linaleta utajiri na heshima zetu. Neno ndilo linaondoa kila maumivu ndani ya watu. Ni neno. Haleluya. Neno likiingia kwenye maisha ya mtu linaleta mabadiliko, linaleta tofauti. Neno likiingia linafanya mapinduzi, linaingiza nuru kwenye maisha ya mtu ambaye alikuwa kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukamwona mtu anatembea, lakini kumbe anatembea ni kivuli tu. Ukimshtua anaweza hata akaanguka chini akafa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati unashikwa mawazo mpaka yani unasikia kama kizunguzungu, sio kizunguzungu, upo hapa, lakini Mungu analojibu. Haleluya. Yote yalikwisha pale Kalvari. Kama yalikwisha Kalvari, basi hatuna haja ya kulia tena. Ni kuinuka, kukunguta mavumbi na kusonga mbele. Haleluya. Kwa hiyo tuko kwenye ushindi. Haleluya. Na kama tuko kwenye ushindi na tuko kwenye wiki ya kuzungumza juu ya miguu. Kwa hiyo yawezekana miguu yako kuna mahali ipo. Yawezekana miguu yako ilichukuliwa. Yawezekana miguu yako ilitekwa. Yawezekana miguu yako imefungwa. Kwa hiyo huwezi kupata lolote, huwezi kutembea, huwezi kwenda kokote. Na kama ukiweza kwenda, basi hautafanikiwa kwa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui kazi yake ni kutuweza, na sisi tumezigundua hila zake na tumegundua njia zake. Haleluya. Maana neno linasema tusikose kuzijua hila za Ibilisi, na sisi hila zake zote tunazo. Na kama tunazo, tunapokugaia maarifa haya, tunaamini kabisa kuna mguu wa mtu unakwenda kutoka. Haleluya.
Na huo mguu utakwenda kufanya mapinduzi. Yale yaliyoshindikana kwenye maisha yako unaosema hayawezekaniki yanakwenda kuwezekanika. Haleluya. Tunao ushuhuda mwingi na tumeyaona matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Na wewe utayaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maombi yaliyopita kwenye madhabahu hii kuna ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kabisa kuna watu wana miguu lakini miguu yao imetofautiana. Mwingine ana miguu ya bajaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine ana miguu ya baskeli. Kuna mwingine ana miguu ya trekta. Kuna mwingine ana miguu ya Mercedes Benz. Kuna mwingine ana miguu ya Range Rover. Yaani kila mmoja ana miguu yake. Sasa sijui ukijiuliza wewe katika magari yote niliyoyataja au vitu nilivyovitaja, wewe miguu yako ni ipi katika hizo nilizozitaja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata kwenda tunatofautiana. Kuna anaoenda kwa haraka, kuna wanaenda polepole, kuna anaoenda kwa kukimbia, kuna anaoenda na gari na baskeli na pikipiki na bajaji, lakini wote tutafika, ila kuna watakaofika kwa kuchelewa na kuna watakaofika kwa kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutafika. Haleluya. Sasa wewe unatamani ufike kwa staili ipi? Tunapozungumza habari hizi tunazungumza juu ya mafanikio ya mtu. Kuna mwingine mafanikio yake ni haraka, kuna mwingine ya polepole, kuna mwingine ya polepole sana. Haleluya. Sasa wewe ya kwako yako wapi katika hizo nilizozitaja? Bwana Yesu asifiwe. Hata kuona tumetofautiana. Kuna anayeona leo, kuna anayeona jana, kuna anayeona kesho. Sasa wewe unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Natamani kama kanisa tuone kesho yetu. Kwa sababu ukiona kesho yako utaisumbukia na kujua namna gani ya kupenya ili ufike kesho yako kwa urahisi. Haleluya. Na tulikuwa kwenye msiba wa mtumishi wa Mungu mkubwa amelala katika Bwana. Kitu nilichopata katika mahubiri yale, wakati baba yetu Dunstan Maboya akihubiri, alitamka kitu kikubwa sana. Akasema kwenye maisha ya leo watu tufanye kazi, tuache uvivu. Haleluya. Kwa nini alisisitiza sana? Usiku kucha nilikuwa naifikiria ile injili, kwa sababu ukikua katika roho kuna vitu hautakuwa kama kawaida. Somo likipita haliwezi kupita kawaida. Wewe utalichukua, utaenda nalo nyumbani, utalifanyia kazi. Na mwingine akishalisikia pale limeishia pale. Hata ukimuuliza hivi katika msiba wote ule wewe umeona nini? Ataona mimi nimeona tu mtu akishushwa, jeneza likishushwa na mchanga ukimwagiwa, mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Huyo amemaliza. Lakini lile neno mimi nilikuwa nalifuatilia kwa sababu lilikuwa linahusu maisha yetu ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri umpate mhubiri mzuri ambaye anakuhubiri kesho yako. Akazungumza jambo moja akasema, hii Disemba inafika. Hey. Disemba inafika, majukumu. Sasa usipotengeneza hii Novemba ukafanya kazi kwa bidii. Tulikuwa na binti yangu pale amenielewa. Usipofanya kazi kwa bidii umekwisha. Januari itafika, utaanza kilio. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, ufahamu. Bwana Yesu asifiwe.
Ili Roho wa Mungu ashuke kwako, neno lipite kwa uwepesi, tumuone Mungu, tuingie katika chumba cha ndani. Tunahitaji mziki. Bwana Yesu asifiwe. Hata Sauli, lile pepo lilipopanda, wakati Daudi anapiga kinanda, lile pepo lilinyamaza kimya. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu katika vyombo pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauna wito, lakini mwenye wito atapambana. Haleluya. Mkono mmoja atafanya kazi na mkono mmoja atashika silaha na atasonga mbele, na kazi ya Mungu itatukuzwa. Na siku moja wewe ambaye umekalia hichi kiti, tunayekuhubiri leo habari njema ya wokovu mkuu namna hii, siku moja utakuwa milionea, na wewe ndio utakayesimama na kujenga hizi nguzo. Haleluya. Haijalishi waliotangulia kujenga, haijalishi waliotangulia kulipa hizi nguzo na kushikilia nguzo, lakini wewe ukija utaovertake kwa sababu umelikubali neno. Kwa sababu neno likiingia maishani mwa mtu linambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapoambiwa tukombolewe miguu yetu, hakuna kitu kingine kama miguu, nyayo za miguu yako. Umewahi kufikiri kuwaza kwa nini wachawi wanaweza kuchukua nyayo zako? Kwa nini wasichukue unywele wako? Ndio wanachukuaga, lakini zaidi sana wanapenda sana kupata pale ulipokanyaga achukue mchanga. Kwa nini? Umewahi kuwaza? Bwana Yesu asifiwe. Si tuko Tanzania hii na mazingira tunayajua. Kwa nini wachawi wanachukua nyayo za miguu? Bwana Yesu asifiwe. Ina maana katika miguu yako kuna kitu kikubwa sana cha thamani mno. Haleluya. Huo ni umiliki wako. Huyo ni wewe. Akichukua unyayo, amechukua taarifa zako zote. Ni kama anasoma data zako zote. Anakupata kirahisi. Na ndio maana anachukua unyayo wako ili ajue taarifa zako. Hakuna mtu anaweza kukupata wewe bila taarifa zako. Kila mtu anatamani kujua taarifa zako. Haleluya. Haleluya. Na miguu yako ina umuhimu sana pande zote mbili. Ufalme wa Mungu, nyayo zako ni za muhimu, na ufalme wa giza nao wanazitaka hizo nyayo zako. Haleluya. Kwa sababu wamegundua siri katika miguu ya mwanadamu kuna siri kubwa sana na kuna upekee wa tofauti, kwa sababu huwezi kufanya chochote bila kwenda. Si ni kweli? Hapa nafanya hivi kwa kutembea kwa sababu ninayo miguu. Lakini ningelikuwa sina miguu, ningelikuwa na gari la magurudumu na sukuma hapa, kufa sifi, lakini cha moto na kiona. Haleluya. Unaweza ukakatika miguu, unaweza ukakatika mikono na ukaishi. Lakini mtu akikatika kichwa je? Ushawahi kuona mtu amekatika kichwa anaishi? Hakuna. Kwa hiyo kila kiungo kina umuhimu wake, lakini hakuna umuhimu kama umuhimu wa miguu. Yaani bora upoteze vitu vyote, lakini miguu, mikono na macho, Bwana we. Haleluya. Ningeona vipi ulimwengu huu ulivyo mzuri kiasi hichi? Ningekuona vipi wewe mtumishi wa Mungu leo, tungeangalianaje? Kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunapoletewa taarifa kama hizi ya kwamba tunatakiwa, unajua mambo ya Mungu ni kama upuuzi tu kwa mwanadamu, lakini kumbe ni vitu vya msingi sana na vya kuzingatia sana. Wewe waza, Mungu anapomuuliza Musa, una nini mkononi mwako?
Musa aliona ile ni fimbo kama fimbo, lakini kumbe ndani ya ile fimbo yupo Mungu. Ndani ya ile fimbo kuna muujiza. Ndani ya ule fimbo kuna maisha ya watu nyuma yake wanaotakiwa kuokolewa kupitia fimbo yake tu. Haleluya. Kwa hiyo kumbe kila tulichonacho ni cha muhimu sana kwenye maisha yetu. Haleluya. Ni cha muhimu mno. Usidharau ulichonacho. Musa akasema mimi nina fimbo. Akasema hiyo fimbo hebu itupe chini. Mungu anatuonesha kwa vitendo. Haleluya. Ndio maana tuko hapa. Unapopitia katika jaribu lolote, Mungu anaangalia kwamba huyu mtu ili anijue mimi ni Mungu, kwanza nimuoneshe matendo yangu makuu. Ndio hiyo fimbo Mungu anasema itupe chini, ikageuka kuwa nyoka. Musa akashtuka akakimbia. Haleluya. Akasema usiogope, ishike mkia wake, ikarudi kuwa fimbo. Kwa hiyo kwenye maisha yako, hata wewe ambaye umekuja una tatizo lako, haleluya, hiyo ni fimbo ambayo Mungu anakuonesha ili ujue ukuu wake na utukufu wake. Haleluya. Na adui anaweza kuona kwa sababu zile fimbo walizokuwa ile fimbo moja ilifanya maajabu ya tofauti tofauti. Fimbo tu. Haleluya. Na adui amekaa kwa mbali kuangalia, tuone ule ukimwi niliyomtupia itakuwaje, tuone ile kansa, tuone yale maumivu niliyomwekea ya tumbo, tuone eti kidole tumbo. Mimi siku nimeshangaa nashtuka, eti kuna mtu anasema nimeambiwa sijui kidole tumbo sijui. Nikasema kidole tumbo. Kweli pepo linajua maarifa ya kubunia tatizo. Yaani tatizo linazungumziwa vizuri sana, kidole tumbo. Haleluya. Si ndo uvimbe au ni tofauti? Yaani kuna utofauti tofauti wa hiyo mivimbe. Sasa mtu ana kidole tumbo, kitumboni kwake kuna ugonjwa unaitwa wa kidole, unatakiwa afanywe operation ikatwe. Haleluya. Hivi umewahi kuiwaza kidole tumbo, Pastor Epe? Au uambiwe una uvimbe tumboni, umetoka wapi? Imekuwa kuwaje ikawa? Haleluya. Nina tatizo gani nyuma yangu? Haleluya. Background yako inasemaje? Unasomaje huku nyuma ukigeuza kwako kwenye maisha unayoishi leo, unaishi maisha gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna wakati Mungu anatupa taarifa. Ndio maana unakuta mtu anakwambia nimeota mtumishi wa Mungu, yaani nakimbia lakini siwezi kukimbia, miguu haiendi. Jua kabisa huko miguu yako iko kwenye utelezi. Ulishawahi kuona mtu yuko kwenye utelezi anafanya chochote? Haleluya. Unajenga uko kwenye utelezi, nyumba haiishi, unateleza tu. Udongo mfinyanzi. Unaenda unafungua duka lako, mambo hayaendi, miguu imenasa. Taarifa, ndoto ni taarifa. Unakimbizwa, uweze kukimbia, umenasa. Jua kabisa hapa hakuna mwendo. Yaani huwezi kwenda popote. Na yuko adui nyuma yako anaendelea kukukimbiza ili usifike kwenye malengo yako. Leo ashukuriwe Mungu kupitia hili somo, lazima tutoke hapo katika jina la Yesu. Najaribu kuchukua ufahamu wa mtu mmoja. Yaani siongei hivi kama naongea mimi. Mungu anataka mtu tumsogeze ajue wapi amenasa ili atoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutatoka. Haleluya. Isaya 66 mstari wa kwanza anasemaje?
Isaya 66 mstari wa kwanza.
Isaya 66 na ule mstari wa kwanza.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
mbingu ni kiti changu cha enzi,
mbingu ni kiti changu cha enzi,
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu.
na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu.
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani?
Na mahali pangu pa kupumzika mimi Mungu ni mahali gani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi Mungu amesema amempa mwanadamu. Alafu anasema mbinguni ni kiti chake cha enzi, lakini duniani ni sehemu ya Mungu kuweka miguu yake. Sasa Mungu kama ameweka miguu duniani, kwa nini tunanasa? Kwa nini tunateseka? Kwa nini udongo wa utelezi unatuzuia kufika tunapotaka kufika? Kwa nini? Haleluya. Wakati Mungu mwenyewe miguu yake iko duniani. Haleluya. Maana mguu wa Mungu ukiwa duniani ina maana hakuna kustaki popote.
Yes.
Ukienda kwenye biashara uuze. Ukienda kazini ufanye kazi kwa bidii, kibali kionekane kwako. Lakini leo watu wengi waliochukuliwa nyayo zao wamechukuliwa vibali vyao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivi nikuulize, kibali chako kikiondolewa, wewe unabakije? Huwezi kufanya chochote kikaonekana. Huwezi kuuza na watu wakaja kununua kwa sababu hauna kibali. Una roho ya kukataliwa, una nuksi, mkosi, kwa sababu tu kuna mtu tu amechukua nyayo za miguu yako. Haleluya. Ukichukuliwa au miguu yako ikifungwa, unakosa heshima. Haleluya. Unakosa heshima miguu yako ikifungwa. Heshima ya mtu ni kazi zake. Heshima ya mtu unaingiza nini kwa siku? Haleluya. Na jana kweli neno limenigusa, mshahara 200,000 kwa mwezi, unaona kama ndio unatosha. Hautoshi. Utaishije kesho yako? Lazima uwe na biashara zingine pembeni. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunahitaji Mungu atuwezeshe ili tutoke turudi kwenye heshima zetu. Heshima ikiwepo, hata marafiki wanakuwa karibu na wewe. Ukikosa heshima, hey, hata watoto wanakudharau. Watoto wako umewazaa wewe, unamuita anakuangalia kama hakujui, tena anakufyonza. Naomba Mungu isiwe kwako. Hakuna dharau mbaya kama dharau ya kudharauliwa. Nachukia dharau. Mtu akinidharau sina time naye. Haleluya. Ni heri nikose kila kitu nimpate Mungu kuliko nibaki na mtu anayenidharau. Dharau mbaya sana, inaumiza. Haleluya. Mtu ambaye amefungwa miguu yake huwa hana maamuzi. Sasa utakuwaje na maamuzi? Unaendaje dukani? Huna hela. Unaendaje sokoni? Huna hela. Huna maamuzi. Yaani maamuzi yako anachukua mtu mwingine. Unakontroliwa wewe. Hata kwenye ndoa nimeona ukiwa hauna hela unadharaulika sana. Hadi watoto wako wanakuona wewe hauna maana. Wanaangalia nani ana pesa, yeye ndo anapata sifa na heshima kuu. Hakuna dharau mbaya kama kukosa heshima ya kukosa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Maamuzi. Ukikosa maamuzi kwenye ndoa yako tu yenyewe, nizungumze tu kwa wanandoa wananielewa. Maamuzi. Yaani hadi chochote kilicho cha kwako Kinakuwa cha mwingine. Yeye ndo ana control kitu chako. Simu ni yako lakini anaicontrol mtu mwingine. Nyumba ni yako lakini eti mtu mwingine anaicontrol. Kwa sababu gani? Hauna maamuzi, umefungwa. Ndio maana tunapoletewa masomo haya tunamshukuru Mungu kwa sababu tunakwenda kutoka. Kuna mahali tunavuka, hatutabaki pale pale. Haleluya, haleluya. Hata walipokosa samaki, Yesu alipokuja akawaambia, njooni huku, vukeni ng'ambo, leteni hizo jarifa zenu. Wakasema, yani Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatukupata kitu, na saa hizi sio saa hata ya kuvua mkuu, we unasemaje tulete nyavu? Akasema leteni. Sauti gani ulioisikia? Kuna sauti nyingi, lakini iko sauti ikija kwenye maisha yako inaleta badiliko. Natamani sauti hii tuliyoisikia, sauti ya miguu, itubadilishe maisha yetu. Tutakapotawazwa miguu yetu, tutakapooshwa miguu yetu, kuna badiliko. Mama Kimori, kuna mahali tutaelekea mbio, hatutabaki tena nyuma. Tumeshakombolewa sana, sasa miguu yetu ni zamu yetu. Kila ambaye adui ameshikilia mguu wako leo ataachia. Mzee wangu, miguu yetu leo Jumapili tukioshwa miguu yetu ikatakaswa, ikafutwa kwa kitambaa na kuhani mkuu wa madhabahu hii, lazima maisha yako yabadilike. Hautobaki pale ulipo. Lazima kuna mahali tutafika. Hivi ulishawahi kuoshwa miguu na mtu wa heshima? Sasa ndio utaoshwa. Yaani baba ameinama chini anamuosha mtoto miguu. Sijui huyo shetani atakayebaki hapo ni shetani wa namna gani. Kuna tendo kuu ambalo litafanyika na Mungu lazima maisha yako. Kinatesa uchumi wako, kinatesa watoto wetu. Magonjwa yamemwagwa sasa hivi. Ukiamka watoto ni wanakohoa, homa kali, tunakimbizana mahospitali, lakini jambo ni moja tu, tutakapokombolewa miguu yetu, tumekombolewa mwili mzima. Haleluya. Kuna neema. Yaani kuna mahali ukifika ile neema inakusafisha tu bila sababu. Isaya 52 mstari wa 7. Haleluya. Maamuzi, lazima tuwe na maamuzi sahihi.
Amen. Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
Mwanzo 13 mstari wa 17.
Mwanzo 13 mstari wa 17.
Yes.
Ondoka ukatembee katika nchi hii,
Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake,
katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo.
maana nitakupa wewe si mwingine nchi hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Ondoka. Watu wengi mnashindwa kuondoka kwa sababu mmeshikiliwa. Haleluya. Ondoka utazame. Huwezi kujua namna ya kuendea mji kama bila kutazama. Nehemia alipoenda kujenga ukuta, yeye pamoja na watu waliopewa na mfalme, alipofika kule hakwenda tu kujenga ukuta. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema alishuka akavua viatu. Haleluya.
Amen.
Akaanza kuzunguka. Biblia inasema kwanza akapanda juu kutazama ule mji. Haleluya.
Amen.
Akaanza kutembea kuzunguka ule mji, akaangalia, akapita mpaka lango la jaa. Alikuwa anamaanisha kwamba Utakapokanyaga nyayo za miguu yako, nimekupa kumiliki na kutawala. Ukifungwa miguu yako huwezi kumiliki na hautaweza kutawala. Ndio maana hata zamani wapimaji wa viwanja walikuwa wanapima na miguu ili umiliki, na anataka uje nyuma yake. Kwa hiyo yeye akipima na wewe unatakiwa uwe nyuma yake. Wewe kazi yako ni kutamka rimo shantarabo saka, kama anavyopima ndivyo ninapokwenda kumiliki hii ardhi katika jina la Yesu.
Kakasekebosata. Yes.
Haleluya. Walikuwa wanatembea na miguu. Kuna mahali ukifika utakiwe kujishangaa eti umevaa viatu unajifurahia. Kanyaga ardhi, nyayo za miguu yako zipate taarifa. Kwenye Mwanzo 3 Kutoka 3, Biblia inasema Musa alipokaribia kwenye kile kijiti alichokiona kinawaka moto lakini akiteketei, ndipo Mungu akazungumza akasema, vua viatu vyako miguuni mwako, maana nchi hii uliyoikanyaga ni nchi takatifu. Maana yake ni kujiconnect. Haleluya. Unapokanyaga hivi kama kwenye hii madhabahu, nikitamka lolote Mungu lazima anisikie, kwa sababu nimejiconnect kwenye unyayo wa miguu yangu umekanyaga ardhi, inaleta taarifa kwenye mbingu. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, lazima uvue hivyo viatu. Alipovua, connection ikatokea. Wanasema network ikapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa anasikia mchele mchele, akaanza kusikia sawa sawa. Vua viatu vyako, maana nchi uliokanyaga ni nchi ambayo ni takatifu. Unaweza ukakanyaga hata kwenye nyumba yako, kwenye uwanja wako, zunguka. Unalalamika, wananiibia, wamevuta mipaka yangu, wamesogeza mipaka yangu. Tatizo hujajua kuzungumza na ardhi ulionayo. Kanyaga chini, mwambie Bwana, ulinipa hii ardhi na mimi nimeikanyaga, kama ulivyomwambia Musa ya kwamba utakapokanyaga nimekupa. Ulimwambia Joshua 1 mstari wa 3. Haleluya. Na mimi nimekanyaga leo hii ardhi. Ni ardhi ambayo umenipa. Hakuna yoyote anaweza kusogea kwenye hii ardhi, kwa sababu nimejiconnect mimi na ardhi yangu na mipaka yangu. Unazunguka, unatamka, unaogopa watanionaje? Haleluya. Kuna baba alikuja pale, anaongea na baba, anatoa ushuhuda. Anasema mimi nilisimama nikaona hapa watanichukulia ardhi yangu. Nilipokusikia redioni ukifundisha somo la ardhi, na mimi nikalisikiliza kwa makini. Nilipofika kule Morogoro, nikavua viatu, nikajidai kama miguu inaniuma, lakini kumbe hakuna miguu haiumi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimetulia, nikaanza kuzunguka lile eneo langu, nikaanza kutamka matamshi sawa na ulivyotuelekeza. Fikiria, huyo aliangalia tu YouTube, jange likuwepo kwenye madhabahu, alifanya kwa vitendo, na leo ardhi yake anaimiliki. Hakuna anayeingia pale, kwa sababu ardhi inamtambua yeye. Yeye ndiye mmiliki. Unataka kumiliki Tanzania, nataka cheo, nataka kuwa mbunge, nataka kuwa waziri mkuu, nataka kukalia kiti cha ukuu. Utakaliaje kiti cha ukuu wakati ardhi haikutambui? Hauna lizi yoyote kwenye ardhi hii. Haleluya. Hata kijijini kwenu utambuliki. We kama mkimbizi. Je, Konia ni chombo kisichofaa, ni chombo kisichopendeza. Umetupwa wewe na ukoo wako na familia yako yote. Tena umetupwa kwenye nchi usioijua. Yaani nyie wote familia mnakuwa watumwa kwa sababu tu hatujajua kumiliki ardhi. Lakini ukijua unavua viatu. Bwana Yesu asifiwe. Nilisikia ushuhuda wa pasta mmoja akasema, mimi bwana niliambiwa kuna mahali wanauza. Nikaambiwa wewe twende Mchungaji, twende ukaone eneo. Kuna eneo zuri sana wanauza, lakini na hiyo pia ilikuwa ni madhabahu, ila watu wameshindwa jinsi ya kuinunua, lakini inauzwa. Yeye anasema sikuwa na pesa. Kuna wakati ifike ufanye kinabii. Uko kwenye chuo cha kinabii, uko kwenye kanisa la kitume na kinabii, wewe ni nabii. Tamka. Tatizo watu hatutamki, vinywa vyetu vimejaa yani hila, manunguniko, maneno maneno, malalamishi. Mbona mimi, mbona mimi, mbona mimi, mbona mimi, mbona sina, mbona ilikuwa. Badilisha hiyo sasa, fanya kinabii. Haleluya. Sina pesa, sina chochote, eneo nimeoneshwa na nalitaka. Wewe nenda, ukifika pale wale watu wakuoneshe, wewe vua viatu, waambie viatu hivi leo vinanibana kweli kweli. Haleluya. Wewe unajua watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Lakini wewe unakuwa una maarifa, unavua viatu, unaanza kuimiliki ile ardhi. Unasema wewe ardhi, nataka unitambue sasa na nitakununua kwa njia yoyote ile. Haleluya. Huyo ni dalali kakupeleka, umeshazunguka na mipaka yake. Haya, anayeuza, oh, yuko sijui nyumba fulani, mwambie nipeleke na kwenye ile nyumba. Ingia kwenye ule mji, vua tena viatu, tamka, mwambie Bwana, yani huyu ataniuzia mimi ile ardhi kwa sababu imeshanitambua. Haleluya. Kwa hiyo ukikanyaga ardhi yako na mbingu inakutambua. Tatizo watu tumefungwa tufahamu, lakini Bwana akituweka huru tunakuwa huru kweli kweli. Ametupa kumiliki vyote. Unachotakiwa kufanya, hata ukitaka kugombea popote, wewe shika ramani ya Tanzania, zungumza, sema wewe ramani, weka hata chini, anza kuizunguka ile ramani, itamkie, sema mimi nitakuwa kiongozi mkubwa wa nchi hii. Si ndio una wito huo? Kuna watu wanapenda kuongoza. Nimeona watu wanapenda sana sifa hizo. Sasa wengine sisi tuko tu kawaida. Haleluya. Lakini kwa wewe unaopenda kuongoza, shika vitu, tamka. Hii miguu yetu ina nguvu sana ya kuona. Yaani miguu ina macho. Hata Mungu akasema neno langu ni taa ya miguu yenu. Yesu Kristo alivyokufa msalabani aligongelewa misumari kwenye miguu. Kwa nini hakugongelewa sehemu nyingine? Haleluya. Miguuni, mikononi. Kwa nini? Kwa sababu mikono ikikatika huwezi kupokea chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nikimuuliza brother hapo, mikono umeifunga hivi hivyo hivyo ulivyokaa. Sasa mimi nakuja na 500,000. Chukua hii 500,000 ukafanye mtaji. Mkono umefungwa. Hata kama ataipokea ile 500,000, lakini amefungwa, haiwezi kuzalisha. Utaipokea 500,000 itakuletea hasara. Hamjawahi kuanzisha vitu havifiki mwisho. Umefungua biashara, biashara haiendi. Maisha yako pale pale. Ni kwa sababu ya vifungo. Lakini ashukuriwe Mungu leo tukifunguliwa maisha yetu yatakuwa huru na tutamwona Bwana akitufurahisha kwenye maisha yetu. Zaburi 22:16.
Zaburi 22:16.
Zaburi 22 mstari wa 16.
Nayo imeandikwa, kwa maana
Kwa maana
mbwa wamenizunguka,
mbwa wamenizunguka,
kusanyiko la waovu wamenisonga,
kusanyiko la waovu wamenisonga,
wamenizua mikono na miguu,
wamenini?
wamenizua mikono na miguu.
Wamenizua mikono na miguu. Haleluya.
Amen.
Kwa maana mbwa wamenizunguka. Si ndio?
Yes.
Mmoja aje hapa. Mama Eric njoo. Njoo. Haleluya.
Amen.
Kwa maana Mbwa wamenizunguka. Hebu kaa. Huyu ni dada mzuri, tena msichana. Haleluya.
Amen.
Japo ni mama ana watoto, lakini ni msichana. Haleluya.
Amen.
Huyu anaweza akawa ana akili tu ya kufanya chochote, lakini hana uwezo wa pesa. Biblia inasema, tazama kwa maana mbwa wamenizunguka. Mbwa maana yake ni uchawi. Mbwa maana yake ni roho za uzinzi. Kwa maana mbwa wamenizunguka. Huyu dada kama mbwa wamemzunguka, ile roho ya uzinzi. Na mbwa siku zote kazi yake ni kung'ata sehemu yenye mnofu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasema wamenifunga mikono yangu na miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbwa wamemzunguka, alafu bado watu wabaya wamemzunguka, wamemsonga kila mahali. Yaani kwenye mji wako, majirani zako wote ni watu wabaya, wanakutamka mabaya, wanazungumza mabaya juu ya maisha yako. Alafu bado kuna mbwa ambao wamekaa wanakuvizia kwa ajili labda ya uzinzi, kwa ajili ya mapepo kutumwa kwako. Huyu dada mikono yake imefungwa na miguu yake. Huyu atafanya kazi gani itakaoleta matokeo?
Hakuna.
Anakuja kaka hapa mzuri, anataka kumuoa. Kuna mbwa wamemzunguka, mikono na miguu imefungwa, hana chochote, amekaa dada wa watu. Huyu hata akija kutoa posa kwao atajikuta mwisho wa siku hawezi tena kumuoa. Ghafla anaahirisha, anajikuta tu anaahirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu kaka anaweza akaja, ni ndugu yake kabisa wa damu, ana hela, tajiri kwenye ukoo, anataka msapoti ndugu yake amfungulie duka, anampa milioni zake 10 hizi hapa, mdogo wangu kafungue duka na wewe hata utoke kimaisha, wewe si ndio hobi yako duka, hela hizi hapa. Na kaka mtu anaweza akamtafutia na sehemu ya kufungua duka lenyewe, mtaji anaoweka vitu, huyu ataenda ataweka vitu dukani, uza uza na wewe, duka linaisha, hela hakuna. Kwa nini? Mbwa wamemzunguka, watu wabaya wamemsonga, na bado amefungwa mikono, amefungwa na miguu. Chochote kinachoingia kwake kimefungwa, lazima kipotee. Haleluya.
Amen.
Umaskini wa ukoo, umaskini wa familia, umaskini mababu, mizimu ya kwao imemzunguka, imemsonga, watu wabaya manake. Huyu hata akifungua duka, mzimu unasimama. Hilo duka wewe kwenu hakunaga mwenye kutajirika, we kivipi? Lazima matokeo yake ni chanya. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko hapa tumepewa mitaji mara kadha wa kadha, mwisho tumekula, tumeingia kwenye vikoba, labda nitachukua niweke dukani, unauza hola, madeni yanaanza, unaanza kwenda sasa kwa Sharifa, kwa Jeni, kwa Mwakapesa, kwa nani wawekezaji, sijui hao wanani wa nini wanaitwa hao wenye kausha damu.
Kausha damu.
Mwisho wa siku unajikuta tena unakimbia mkoa. Ni nini? Mbwa wamekuzunguka na watu wabaya wamekusonga, huna pa kutokea, mlango imefungwa, hakuna anayetoka, hakuna anayeingia. Mungu akamwambia Joshua, waambie hawa watu Watakapofika mahali pale, kitu cha kwanza wauzunguke ule mji. Kwa nini wauzunguke? Ni kwa sababu kumefungwa, lazima wafungue kwa njia ya kutembea kwa nyayo za miguu yao. Haleluya! Ndipo Yeriko ikafunguliwa baada ya kuzunguka, na mzunguko huo haukuwa siku moja. Ndio maana walokole leo mnateseka. Nyinyi mliofika leo kwenye madhabahu hii, mna wiki, mna siku ngapi, mna miezi. Maisha hayafungulii kwa siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Neno ndilo linalokufungua wewe. Neno hili tunalokuhubiria ndio mlango mkubwa wa kuingia Kristo, kubadilisha kile ambacho kilikuwa ndani yako, kilichokufunga. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nabisha, kwani kubisha ni rahisi? Haleluya. Si ni ufahamu kwamba kuna mtu anagonga, inabidi nimfungulie. Ndio maana ya fundisho hili. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunabisha, Yesu anagonga kwenye mji wako, anasema nifungulie ili nihusike na miguu yako, nikufungue wewe uwekwe huru. Haleluya. Haleluya. Haikuwa rahisi mwanamke yule kahaba kujua Yesu yuko kwenye mji, alafu akapenya mpaka akaingia kule ndani akiwa ameshika kitu mkononi mwake. Kupata ufalme wa Mungu sio tu bure. Kwa kweli, tuongee tu ukweli, mzee wangu, tunawaambia watu tu kweli, kila kitu kwa Mungu ni bure, lakini kuna vingine sio bure. Mama hapa anaelewa. Chochote anachofanya huwa kwanza anatanguliza zaka. Muulizeni. Haleluya. Hawezi kuweka kuku kwake kabla hajaja kwenye madhabahu kutamka na Mungu, ninaweka kuku Bwana, ili ulinde kuku wangu na kuhitaji wewe ndio uwe mlinzi wa kuku wangu. Haleluya. Kabla hujafungua duka lazima umwambie Bwana. Si ni gharama, si ni kazi, kujitoa kabisa. Yaani mtaji wa milioni 10 utoe milioni ngapi pale? Haleluya. Milioni 10 kuinyofua milioni 1 ubaki na 9, 900,000. Milioni 9 ni ngumu. Haleluya. Yaani mtu anaona sasa nikinyofua hii itakuwaje sasa? Yani anyway, na Kiingereza kinaingia hapo hapo. Anyway, milioni 10 hiyo inaleta Kiingereza. Anyway, nikishafungua and then nitatoa. We, haleluya. Nani kakuambia? Mikono imefungwa, miguu imefungwa, fahamu zimefungwa. Hela yenyewe umeipewa msaada na ndugu yako, tena haina riba. Haleluya, ni ya bure. Lakini kutoa hapo milioni 1, sio milioni tu, tuseme amepewa laki. Mama yangu, chukua hii laki kapike maandazi, vitafunwa tafunwa uze barabarani na vifaa ununue na nini. Kutoa laki 10,000, ya, mimi nilikuwa kwenye milioni, sorry, nilikuwa kwenye hela kubwa. Kutoa 10,000 kwenye laki, mzee Kamala, inahitaji Mungu. Mpaka mtu amegonga, Yesu amegonga, ameingia, ndio yule mtu anaweza kufunguliwa kutoa 10,000, akijua ninayempa ninaweza kupata maradufu, ninayempa anaweza akazidisha mara 10,000, nikapata mara 10,000 zaidi ya 10,000. Ni mpaka Yesu aingie. Bila hivyo hakuna njia yoyote. Tusidanganyane.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyosema leteni zaka zenu ghalani ili kiwemo chakula nyumbani mwa Bwana, ili muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni. Hivi dirisha la mbinguni likifunguliwa, nani atafunga? Alafu anasema na kuwajazieni utele, tena kusiwemo hata mahali pa kutosha hivyo vifaa kuweka, kusiwemo. Yaani huyo ana hela mpaka ameficha kwenye ndoo, mpaka amejaza chini ya kitanda, mpaka ameficha mlango amefunga, bado. Haleluya. Zipo na zinaongezeka, maana ni utele plus utele. Mimi sijaona mtu yoyote anayemtolea Mungu zaka akaibika. Hakuna. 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 Hata kama hauna kabisa, hiyo 1000 yako Mungu anataka shilingi 100 tu. 100 tu. Eti kuna watu eti wanasemaje? Hivi mimi nitampaje Mungu shilingi 100 mpaka ifike 500? Ni yako. Si ni agizo la Mungu? Lete hiyo 100 kwa Bwana uone. Tena nasema mnijaribu, kwa hiyo muone kama sitafungua milango na madirisha mbinguni. Tena nitamkemea hiyo, haleluya, nitamkemea yule anayeleta tezi dume. Huyu kijana akiwa mwaminifu kwenye madhabahu, tezi dume inatoka wapi? Unazeeka, unazeeka, unaenda wapi? Watu watakuja wanazeeka, wanakuuliza hivi wewe unatumiaga dawa gani? Neno. Haleluya. Ubarikiwe sana. Wow. Haleluya. Hichi tutakizungumzia Alhamisi basi baba akiwepo. Si ndio eh? Haleluya. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu tunatakiwa tupate maarifa. Haya ndio maarifa sasa. Kuna mtu huko hapa unasema huyu amalizi. Yaani ananiboa, amalize bwana tuondoke. Bila maarifa, yaani utaondoka, wewe ondoka, tuache sisi tunaotaka maarifa. Kwa sababu hivi ninavyoviongea havikuandikwa kwenye daftari yangu. Ni Mungu amenipa kwa sababu ya mtu mmoja, sio kwa ajili yako wewe unaowahi. Haleluya. Wewe wahi, tupishe sisi tupate maarifa. Maarifa yamemfanya nabii wa Bwana kuandika kitabu. Ni maarifa. Wewe unafikiri angekuwa na kaka kizembe hapa kuandika hichi kitabu? Mimi nakwambia kile cha kwangu nilitulia miaka 3. Sio kwamba mimi nimeandika miaka 3, nimekiandika nimemaliza. Sasa kumpelekea wa kuhariri ndio shughuli. Yeye awe na nafasi ndio akuharirie kitabu. Amalize kukuhariria. Kila ukifika pale bado kidogo, nimebakiza hichi kisemo, nimebakiza mwaka unaisha, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, haleluya, mwaka wa 4, mpaka nikasema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nitaandika kitabu, nitakihariri na nitapeleka tu kukitoa. Na sasa hivi nina mpango wa kujifunza nikitoe mwenyewe kwa jina la Yesu. Tumechoka, maarifa ndio yanaotutesa. Tunaona kama vitu ni vigumu. Miguu, haleluya, miguu yetu ni taa ya neno la Mungu. Yaani neno la Mungu likituongoza, anasema neno langu ni taa ya miguu yenu. Ina maana popote tunapopita, nipitapo katika maji mengi sitagharikishwa, kwa sababu Bwana uko pamoja na mimi nipitapo. Zaburi ya 23. Tunasoma kama hadithi, kama history, lakini nipitapo. Hebu soma.
Zaburi ya 23:1. Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
sitapungukiwa na kitu.
Jamani, Bwana akiwa mchungaji kwenye maisha yako, hakuna utakachopungukiwa.
Katika malisho ya majani mabichi
Katika malisho ya majani mabichi yeye Bwana hunilaza.
hunilaza, kando ya maji ya utulivu
Kando Ya maji yenye utulivu kabisa ambao hayana majini.
Hallelujah.
Usiku wale watu wanaocheza cheza juu hawapo. Anasema pale ndipo Bwana anatutuliza. Hey.
Kando ya maji ya utulivu huniongoza,
Kando ya maji ya utulivu yeye Bwana huniongoza,
hunihuisha nafsi yangu,
huniuisha nafsi yangu iliyo katika hali ya kufa, iliyo katika mitetemo ya ulimwengu, iliyo katika mashaka, maumivu na majeraha ya presha.
Yes.
Anasema yeye hunituliza, huisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia yenye haki, kwa ajili ya jina la Mungu wa Israeli aliyeumba mbingu na ardhi.
Na kuniongoza katika njia za haki, kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde
Naam, nijapopita katika bonde la mauti.
sitaogopa.
Wakati madaktari wamekueleza damu yako ni chafu, wakati watu wamekuambia mguu huu lazima ukatwe, anasema pale ndipo unapomhitaji Bwana. Nijapopita katika bonde la mauti, yeye anafanyaje?
Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
Sitaogopa mabaya nijapopita katika bonde la mauti. Mauti, kuna wakati mtu unaona mauti haya hapa, hali ya dunia imekuchanganya. Anasema nijapopita katika bonde la mauti sitaogopa. Kwa nini hautaogopa? Kwa sababu Bwana amekuwa mchungaji wako.
Amen.
Hawezi kutetemeka.
Amen.
Maadui wakikuzunguka, yeye anasema yeye atakuwepo katikati.
Amen.
Wakikuuliza chochote, anasema usiogope, usihofu, utazungumza nini? Kwa sababu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa Pentekoste, wale watu walipokuwa wanachungulia, wanauliza wao watu wamelewa au wana shida gani? Biblia inasema Petro akasimama katikati yao, akapaza sauti, akazungumza. Ile sauti ilikuwa ni sauti ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndipo pale unaposikia nijapopita kati.
Kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Gongo lako na fimbo yako vyani Gongo lako na fimbo yako vya nini?
Fariji. Vyanifariji.
Yaani gongo lako na fimbo yako vya kufanyaje?
Vyanifariji.
Gongo ni nini? Kiroho ni nini? Walipoumizwa kwa ajili ya ule utumwa, walipomwomba Bwana, Biblia inasema Mungu aliwaona wana wa Israeli akawaangalia. Haleluya.
Amen.
Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Waandaa meza mbele yangu
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
machoni pa watesi wangu.
Wakati wale watu wanakuangalia kwa kijicho cha husda, Bwana anasema yeye ataandaa meza mbele ya wale wabaya. Wakati wale watu wamekunyooshea kidole, Bwana anasema ndivyo vidole vyao vitatu watakavyoviona vikiwasuta baada ya Bwana kukufariji.
Amen.
Wakati wanakutizama, kuna muda atakufa sijui lini huyu. Bwana anasema yeye ni faraja pekee.
Amen. Amen. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu,
Umenipaka mafuta kichwani pangu,
na kikombe changu
na kikombe changu kinafurika.
kinafurika. Hakika wema na fadhili
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu,
zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana
na mimi nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
milele.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno la Bwana ni taa.
Amen.
Tunapotembea ukimwita Bwana, anasema neno lake ni taa ya miguu yetu.
Amen.
Faraja pekee ni neno la Mungu. Unapoelekea kwenye shughuli zako, mwite Bwana.
Yes.
Ili ahusike, aonekane, akupiganie, yeye awe ndio kengele kwenye maisha yako.
Yes.
Lazima umwambie Bwana, kupitia miguu hii ninapoenda kazini, ninaomba nikuone. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tutakapooshwa miguu, kuna jambo kubwa sana litakwenda kutokea kwenye maisha yetu. Tunachotakiwa kufanya ni kutokuogopa. Hofu ni mlango mkubwa wa Ibilisi, lakini majaribu hayana budi kuja, ila inabidi tuyashinde.
Amina.
Na kuyashinda kwetu ni kwa neno la ushuhuda.
Amen.
Ushuhuda utakaotoa kwenye madhabahu hii baada ya tendo kuu la kuoshwa miguu, Mungu atahusika.
Amen.
Na Jumapili tuliambiwa tuje na vitambulisho nini, tutashika pasipoti ya Jumapili.
Yes.